Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mpenzi anayekwambia haya sita anakupenda shingo upande. Kumbuka kwenye maisha yako yawezekana upo kwenye mahusiano lakini hauelewi kwamba hivi mpenzi wangu kweli ananipenda au yuko 50-50, yupo mguu nje mguu ndani. Sasa kuna ishara hizi lazima uwe tayari kuzifuatilia, kuzijua na kuzifanyia kazi mapema sana kabla ya kuja kushiriki au kuzidi kuteseka na mahusiano ambayo hayako kwa ajili yako, kwamba upo ndani ya mahusiano na mpenzi ambaye yuko mguu nje mguu ndani, na maana hauna uhakika, na maana huyo hatotengeneza uhakika wa kuja kuwa na furaha, kwa sababu utashangaa ataonesha mapenzi kwa namna fulani, lakini mwisho wa mwisho atakuja akusaliti, akuache, akimbie, akuachie maumivu. Ndio maana kuna vitu fulani fulani lazima ufuatilie, uvijue mapema sana, uwe unajua hivi mahusiano haya yanayoingia na mtu fulani yatafika wapi, yana mwelekeo gani, yataleta matokeo, hayatoleta matokeo, yatakuwa ya kudumu au yataishia njiani, ili kabla ya kuja kujimwaga na kulewa kwenye penzi ambalo halieleweki, uwe tayari kubalance, kumaintain au kuangalia upande wa pili na kumove on mapema sana kabla ya kuja kuteswa kwenye mahusiano. Ishara ya kwanza au kitu cha kwanza ambacho utaona atakuwa anakwambia, unashangaa anakwambia kwamba hadhani kama mtafika mbali. Ushawahi kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye mnapoendelea, mnapozungumza anakwambia hivi haya mahusiano kweli yatafika kokote haya? Yaani unashangaa yeye mwenyewe hana uhakika na kile kitu. Sasa wewe kwa nini uzidi kuwa na uhakika wa kile kitu na kuamini? Ukishaona kauli ya mtu inasema kwamba hadhani kama mahusiano haya mtafika mbali, yaani anakuwa na wasiwasi juu, jua wasiwasi utazidi, kwa sababu huwa iko hivi kwamba kwenye maisha ya mwanadamu hali ya wasiwasi, hali ya kitu ambacho kinaonesha kutowezekana huwa kina nafasi kubwa kwenye maisha ya mwanadamu kuliko kile chenye uwezekano. Ndio maana huwa tunashauriwa sasa sisi wanadamu, ili tuweze kuvipinga vile vitu vinavyotukatisha tamaa, vinavyotushusha thamani au vinavyoonyesha upinzani wa kufanya mambo mazuri na makubwa hapa duniani, lazima kila siku ya Mungu wewe unavipinga. Unasema mimi siwezi nikashindwa kufanikiwa, mimi siwezi nikawa maskini, mimi siwezi nikakata tamaa, mimi siwezi nikashindwa kufanikisha jambo fulani. Hii ni kanuni ambayo lazima ikusaidie, kwa sababu vitu vikubwa na namba moja ambavyo maisha ya wanadamu wengi huwa wanaviwaza ni vitu kinzani na vya kuonesha kutowezekana. Sasa ili uweze kuonekana wewe utaweza, basi anza kuonesha na kujitamkia vitu vyenye uwezekano. Sasa ukiona mpenzi wako kila mara anajitamkia kwamba haya mapenzi hayatofika mbali, hana uhakika wa mapenzi, hicho kitu ndo kitu kitakachokuja kutokea. Kumbuka, uzima na kifo vipo kwenye ulimi wako. Unapojitamkia uwezekano utafanikiwa, lakini unapojitamkia kutowezekana, ina maana kushindwa lazima kutokee tu, iwe isiwe. Lakini cha pili, unashangaa yeye anakuwa anafanya hivi kwamba unashangaa anaonesha kutovutiwa na wewe au yuko mbali kihisia. Ukiona uko kwenye mahusiano na mtu ambaye yani hisia zake ziko mbali, yani havutiwi na wewe kihisia, hata kama unakuta ni mara moja au mara chache. Sasa unashangaa ni muda mwingine anavutiwa, lakini muda mwingine yani kama anakuona yani kama hana mvuto wa kimapenzi juu yako. Sasa hauwezi ukaishi na mtu ambaye havutiwi na wewe kimapenzi, kwa sababu atakutesa kihisia. Wewe utakuwa una uhitaji wa kitu fulani, yeye atapuuza kwa sababu si hana mvuto wa kimapenzi juu yako. Chunguza hicho kitu, kijue mapema ili usije ukaathirika. Lakini cha tatu, unashangaa anakuuliza kila siku kama unampenda kweli. Sasa unashangaa hana uhakika kama unampenda. Kumbuka, mapenzi ni kuwa na uhakika juu ya kitu. Ili kitu chochote uweze kufanikisha hapa duniani, lazima uwe na imani na ukiamini na uwe na imani juu ya kile kitu. Sasa ukishaona kwamba anakuuliza hivi kweli unanipenda, hivi ni maswali ya kila siku, hivi nitajuaje? Sasa hana uhakika. Kwa hiyo siku ukifanya kitu chochote au tendo lolote ambalo linaonesha muda mwingine umelifanya ni unintentionally, umelifanya ni bila kutarajia, lakini limeonesha hali fulani kama umempuuza au kama hauoneshi upendo, ni rahisi sana kuja kujiengua na kusema sasa hapa ninakoelekea ni kabaya, kwa sababu hajiamini. Na mpenzi yeyote ambaye hajiamini kwenye mahusiano, ina maana huyo hauwezi ukafika naye mbali. Lakini cha nne, unashangaa ni mwenye wivu uliopitiliza. Wivu unaweza pia uoneshe upendo.
Kwa asilimia ndogo sana, kama ni wivu mdogo sana tu, lakini ule uliopitiliza, ina maana unaonesha ishara kwamba mtu huyo hana imani kabisa juu yako, hana imani kabisa na wewe. Yani sasa ile inatoka kwenye ule upendo, inaonesha hali ya mashaka. Kwa hiyo ni rahisi sana inapotokea sasa ukafanya kitu tu hata kidogo ambacho kinaonesha hali fulani ambayo hajaielewa, ni rahisi sana yeye akakuacha kwa sababu anahisi utamuumiza tu. Kwa hiyo mtu mwenye wivu kupitiliza, hakika hutoweza kudumu naye kwenye mapenzi. Lakini cha tano, unashangaa ni anayekupuuza na kukuacha na muda mwingine kudhalilisha mbele za watu. Unashangaa upo sehemu na umemwambia kitu au amekupa promise, lakini anapuuza. Ukimuuliza, yani anakuwa ni mtu mwenye visingizio, bana mimi hivi mara hivi. Unashangaa anasingizia vitu ambavyo muda mwingine havipo kabisa. Sasa ukiona ni wa hivi, ina maana atakutesa, atakuendesha, atakudhalilisha mbele za watu. Ni mtu ambaye atajionyesha kwamba yeye ni bora wa thamani, yani kwamba kumpata yeye wewe umepata furaha, kumpata yeye sasa wewe ndo at least maisha yako yameweza kufanikiwa. Sasa ukiwa ni upo kwenye mahusiano ambayo wewe ni kama kanyagio, wewe ni kama huna thamani, wewe ni kama yani upo kwa ajili ya kumtegemea yeye, hakika hayo mahusiano yaweze kafika mbali, kwa sababu utaendeshwa kama gari bovu na maisha yako yatakosa thamani kabisa hapa duniani. Lakini cha sita, unashangaa ni asiye kuhudumia. Inawezekana wewe ni mwanamke, lakini ile thamani yako kama mwanamke haipo kabisa. Hawezi akakununulia hata kitu kidogo. Sisemi kwamba umtegemee kwa kila kitu, lakini ile huduma ndani ya mahusiano lazima iwepo. Kumbuka amekutoa nyumbani, amekuleta ndani ya mahusiano, alafu amekutelekeza, hakupi chochote kile. Umetokea sasa amekuachia na watoto au umezaa na watoto, lakini at the end of the day watoto, majukumu yote amekuachia wewe. Sasa hiyo ni nini? Ina maana huyo hayuko na wewe, yani ni mguu nje mguu ndani, anakuachia majukumu ya msingi, labda ya kulea watoto, kutafuta kulisha familia, kutafuta kujivisha, yani vitu ambavyo muda mwingine na yeye angeshiriki, kwa sababu wewe upo huku labda unalea watoto au umebeba mimba, lakini bado hakuhudumii, na wakati yeye anapambana, yeye hajabeba mimba na amekubebesha wewe au amekufanyia kitu. Sasa ndio maana lazima uangalie, ujue, utambue haraka sana. Au mpo kwenye uchumba lakini hakuna chochote kile ambacho anaweza ajitoe hata kitu kidogo. Sisemi kwamba mkiwa kwenye uchumba basi umtegemee kwa jambo lolote, hapana, ila kuna vitu ambavyo utaviona kwamba hata huyu tukishaingia kwenye mahusiano basi atakuwa tayari kujitoa na kunihudumia, lakini mwanzoni, lakini bado amekuwa ni mkono gamu, ni bahili kupita kawaida. Sisemi asiwe bahili, lakini ubahili uliopitiliza, hiyo ni ishara kwamba wewe utakosa huduma, utateswa, utatendwa na utakuwa unaendeshwa na bila kujaliwa hisia zako. It's better, it's better, it's better. Zingatia kutambua na kuwa na macho ya kutambua mapema hizi ishara kabla ya kuja kuumia kwenye mahusiano ambayo yatakuja kuendesha maisha yako vibaya sana. Naitwa Kocha Johaness John. Napenda sana maisha yako ndani ya mahusiano yasiwe ni mateso, bali yenye furaha, amani na upendo. I love you guys and see you on the next lesson.